Safi wadogo zangu.
Analindwa, analindwa, maliza kwamba analindwa.
Fresh. Na ulinzi. Na mabosi wanawake wapo kwenye gari ndogo ya nyuma hiyo huko nyuma.
Bodyguard wako wapi sasa?
Mabosi wanawake? Sasa kwa nini umekaa kwenye gari?
Mabosi wangu wanawake. Hamna, hawana pressure. Sio mtu tu akingusa ataona mtu ajichanganye.
Kwa nini umeanza kujilinda Doto sasa hivi? Nini?
Hamna, na maadui wengi, maadui wengi sana afu nishajipata.
Maadui wengi.
Na zamana kubwa sana. Usifanye mchezo, ile gari atembelee Baba Levo wala Mwijaku. Milioni 150 hiyo gia nobo. Yaani nadhani wangekuwa ndugu zenu wengine kutwa wangepost.
Mbona unasema Doto umekodi ile gari?
Subutu, wewe unaweza kodi gari kama hilo jipya milioni 100.
Sasa yadi siku hizo nakodi.
Huyo anakodisha ana akili, spare yake tu taa yake moja milioni 3. Wewe una akili, una zamana gani ukodi? Chumba chako ulichopanga cha giza, uje ukodi gari ya 150.
Yaani chumba chako hicho cha kwako.
Chenu nyie mnaosema. Wewe nyeshimu bwana.
Kwa nini unakuwa huwezi kuacha kuwataja Baba Levo na Mwijaku? Wana nini kwani?
Ndio maadui wangu afu haniwezi kimaisha. Nishatokaga huko. Usifanye mchezo kulichezea dude jua kali unazurura nalo tu.
Kwanza Discover 4 ile.
Unauliza gia nobo ile pale 150 diesel. Ndio maisha yako yote, bajeti yako yote duniani.
Sema kitu ambacho nimesikia Doto, sisi we ni mwanangu Doto, tumekutana sehemu nyingi.
Mimi sio mwanao bwana. Mimi umri miaka 42 mwanao.
Ndio. Ngoja nikwambie sasa.
Tengua kauli bwana.
Haya, we ni rafiki yetu, sio yeye.
Mimi influencer si rafiki yako. Sema hapa uko na nani?
Influencer.
Hapa uko na nani?
Influencer.
Wewe hapo uko na nani?
Hebu sema tena.
Unavuta sana tumbaku. Mbona unakohoa?
Influencer. Huko tuko na influencer Doto Magari. Doto
Doto, hebu itaje hiyo. Nini?
Unavuta sana tumbaku.
Ah, hiyo nini?
influencer.
Taja wewe. Mimi shule nilikuwa nakaa nyuma madawati.
Tuko na Doto influencer wa makampuni mbalimbali Roja, na moja ya taarifa ambayo ninayo, huyu ni mwanetu bwana. Ameongeza ulinzi sana kwa sababu hawako sawa na TID.
Yaani sikia hao wamepishana kauli na mzee Kigogo. Unajua mzee Kigogo ni Kinondoni ya kwake. Anasema bwana kama unataka kuingilia hivi.
Hebu rudia tena kauli.
Mzee Kigogo Kinondoni ya kwake.
Si ya kwake, mimi ndio mwenye Kinondoni Doto Keto, mzawa halisi Mzalamu.
Doto Keto.
Kwanza ngoja nikwambie, mzawa unamuuliza nyumba yenu iko wapi? Mimi nyumba yetu iko squatter katikati ya jiji.
Kwani TID sana kwa Kinondoni?
Nyumba iko barabarani, huwezi kusema mzawa. Wazawa sisi nyumba zilizokuwa squatter katikati ya jiji, hazina hati, hazina vipimo vyovyote, ndio wazawa sisi.
Sasa
Sasa mzee Kigogo lakini si mshikaji wako yule.
Sina rafiki wa namna ile, anaupenda, asiopenda maendeleo ya mwenzie. Yeye muda wake ulikuwepo, alibeba Kinondoni, sasa kapotea. Sasa nimekuja Doto Magari, nimeisimamisha tena Kinondoni. Kwa hiyo niache nitembee na upepo wangu.
Akupende, anakuonea wivu.
Mimi tayari aniwezi.
kwani shida ilianzia wapi Doto?
Yeye ndo alianza kuposti ujinga. Influence hajui Kiingereza. Si nikamwambia sisi tusiojua kusoma ndo wenye hela na ndo tunaongoza duniani. Wewe sio sijui kusoma, natembea gari la kifahari. Yeye ile gari alotembea nimempa mimi. Gari inauzwa milioni 12, nilimuuzia milioni 3 ya ujanja ujanja, nilitoaga Burundi miaka hiyo. Na gari nenda kumuuzia Mbezi saa 4 asubuhi. Na mpaka leo namdai.
Sasa kuna
Sasa kwa nini anakuchukia sasa?
Aniwezi sana, naona kila kitu chote nimemsaidia mimi. Kwa hiyo anaona mimi kila kitu nakijua ndani ya maisha yake.
Roja, mimi nataka kujua kitu kimoja. Doto, mtu kusema hujasoma na kweli hujasoma, kwani ubaya uko wapi?
Sijui ndio mumuulize yeye mpaka kuposti. Anaona chuki, wivu, influencer gani kanenepa. Nikamwambia sasa mimi nimenenepa, nimeacha apelesi bado anapenga.
Unasema kaka, umesema miss
Sijui. Sijui.
Kauli tata.
kauli tata kidogo.
Unajua wewe. Kwa mimi lazima ninenepe, afya yangu njema.
Ndio hicho kinafanya jamaa sinenepe.
Sijui mwenyewe sasa. Si Dar es Salaam sana, si unajua watoto wa mjini wanajiita wenyewe.
Sasa inakuwaje Doto kama imefikia hatua mwanza kutambiana mimi ndo mwenye Kinondoni, mimi ndo mwenye Kinondoni?
Aniwezi. Kwa sababu mimi nina nyumba yangu kila kitu, yeye bado anakaa kwao. Mimi wazazi wangu washakufa na kula kodi. Yeye
Wewe na TID urafiki ulianzaga lini?
sina rafiki kama huyo kwanza maisha. Tuko tumezaliwa mtaa mmoja, kila mtu kule kule. Siwezi kuwa na rafiki kama huyo.
Sasa unamkana vipi na kati Doto ulimuuzia gari? Wewe si ndio umesema ulimuuzia gari?
Nilimuuzia gari mimi mfanya biashara, siwezi kukataa mtu yote akija. Si mfanya biashara yule mteja alikuja na hajanunua gari, tulimkopesha. Maana kuna kununua na kukopa. Yule alikopa.
Au ndio deni hilo ambalo pia limesalia ndio maana mnakwaruzana?
Mimi nimemsamehe na sije kulizungumzia kwa mtu yote, yeye ndo kanichokoza naanza kulizungumzia.
Ilikuwa shilingi ngapi imebaki?
Hela nyingi tu imebaki, hata nikitaja hana uwezo nao kunilipa.
Sisi ndio maana tunataka tufahamu yani ilikuwa.
Laktizi nimempa mpya ndani ya miaka 4 ya nyuma, jua la saa 4 asubuhi.
Kwa sababu ametumia mitandao ya kijamii na amekudhihaki. Je, unamwambia nini? Atumie mitandao ya kijamii kukuomba msamaha?
Akae atubu kwenye mitandao ya kijamii, nimekosa Doto Magari. Nitamsamehe, lakini akijifanya yote aniwezi kwa lolote. Ndio maana nikatangaza mbele ya jamii, popote ninapokutana naye tunazipiga.
Utamweza mnyama?
Popote namtoa meno, mimi mbaya sana wa vichwa wewe, mimi si Mzalamu. Mimi mbaya sana wa vichwa. Niangalie sana kwa vichwa.
Wewe unajua TID mkali kwenye ngumi pia.
Na lote. Anaongoza kwa kupigwa Kinondoni nzima na matajiri. Mwaka jana si alipigwa na tajiri mmoja anaitwa Chidi Kisoka. Maarufu sana muuza magari, mfanyabiashara mkubwa sana. Akajifanya kaingiliwa na majambazi nini, kumbe kipigo kimemchangaza. Mimi ataniweza wapi? Mimi kutwa unajua nashinda mazoezini, alafu mimi siendi gym, mimi naruka kamba. Hivi si unanielewa? Mimi asubuhi tu naruka kamba. Siendi gym kwa mtu, anaruka kamba uani kwangu.
Hiyo ya kuruka kama unataka kutoa kitambi, maana kitambi
Sitoi kitambi, anaweka fiti tu viungo vyangu.
Kwa watu wajinga kama maana yule mtu mjinga. Bwana kwanza mnanichosha. Msiruzi habari za mtu mjinga. Mimi nishavuka huko.
Sasa hivi una matajiri wangapi?
Hapa Yesu nasikia napigiwa simu nenda kuuza VX kilimo kwanza milioni 150.
Yeah, nimesikia.
Sasa yule wapi na wapi? Yule mpiga kelele hana maisha yoyote. Sasa mimi naye tofauti.
Doto, huu mwaka unauzungumziaje kwa sababu umepata madili mengi sana?
Huu mwaka mzuri sana na mimi namwambiaje asiweke chuki. Upepo wa uombwe, akiombwa sana upepo kitakuja kimbunga. Aniache Doto Magari nitambae na upepo wangu. Ikifika muda wangu nao watakuja wengine. Sawa bwana. Kwa hiyo balance show wakati wangu.
Huu ni wakati wako.
Ndani ya mwaka mmoja nina viwanja na waganga na wachai, najua kila kitu. Nishajenga na matangazo kibao paka ya ukimwi paka watu waliokufa.
Na matajiri pia unao wengi.
Wengi sana. Alafu mimi matajiri sijashobokea kama yeye. Mimi tangu napiga debe Kinondoni na wapandisha wanaenda mjini. Kipindi hicho matajiri bado hawajajitambua, hawana maofisi, wanatumwa nao. Lakini mpaka sasa hivi nao wamekuwa matajiri. Ndio maana mimi nina watu wengi, nina wafuasi wengi, nina mashabiki wengi. Mimi hata nipostigiza dakika mbili watu 7,000, watu 10,000.
Washa like you.
Washa like.
Okay.
Sasa yeye anaweza wapi?
Doto
Angalia posti yangu ya jana, nimeposti posti mimi mpaka sasa hivi zote zina watu 7,000. Hata msanii hana posti, ndio maana na watu wengi wananifuatilia.
Una kijiji kama Mwamposa.
kabisa kabisa.
Balaa like tu za Mwamposa. Followers CCM nzima sasa wananiweza wapi? Pale kwa Mwamposa bulldozer Tanganyika Packers ndio like nzima. Followers ndio usiseme. Sasa ananiweza wapi? Yeye kaposti neno lake la kunikashifu mpaka sasa hivi wameangalia watu watatu, yeye na ndugu zake nyumbani.
Anasema wewe mtoto mdogo.
Mtoto mdogo yeye anakaa kwao. Hivi unajua kama Zoba yule. Maana unasema mtoto mdogo, yeye ndio mtoto mdogo yuko kwao. Mimi maneno hayo anasema mtoto mdogo alimbaga mwimbo wake Zeze tangu 2000 na ngapi. Mimi mwanangu ndo kaanza kujitegemea na siye kumuona mpaka leo kaondokaga nyumbani.
Na mafanikio.
Ana mafanikio, ana mifugo na kila kitu, yeye bado yuko kwao.
Doto, ukiwa kama influencer, unajua lazima umeshakuwa ni kioo cha jamii, watu wanakufuatilia wengi. Juzi nimeona moja interview yake, ni mmoja wa wasanii ambao hajawafollow kabisa ni Diamond.
Bwana huyu hata kunigombanisha na wasanii huyu.
Ni kweli hujamfollow Chibu?
Ah, no, ni kweli. Au unaongea uongo Doto?
Bwana, kwa nini unaongea maneno hayo wewe? Kwa nini unanichunguza sana?
Like, sasa wewe ni influencer.
Mimi ni influencer mkubwa sasa.
Alafu umeshajipata
Ngoja nikwambie mimi ujue, ndio maana nakwambia hata huyu adui siko naye, tuko mbali mbali kimitikasi. Mimi ni influencer. Sawa bwana. Na sina tajiri mpiga mziki, mimi nina matajiri wawekezaji. Kwa hiyo siwezi kumfollow mtu ambaye si tajiri yangu.
Ndio.
Mimi mwenyewe najikubali.
Kwa hiyo Diamond sio tajiri.
Sasa mbona umemfollow Alikiba?
Rafiki yangu nakutana naye sehemu nyingi za majimu, anapita ofisini ananisalimia. Hivyo. Kwa hiyo lazima nimfollow, ni mwanangu. Diamond siwezi kukutana naye sana, naanzaje kumfollow? Au naanzaje kumlike?
Star mkubwa Tanzania.
Mimi mwenyewe star Doto Magari, naheshimika sana. Na ningekuwa nataka kuwakimbilia au nisingejulikana. Unaona natembelea Discover 4 ni star ambapo hata kuna watu wake hawana magari hayo. Wana magari ya kawaida tu, ma Alphard, sio ma nini, sio Masubaru, gari za suka nywele mwenge za vinyozi. Maana kuna kinyozi mmoja J4 yuko hapo Sinza ana BM. Sasa gari za vinyozi hizo.
Wewe BM usitembelea.
Sisi tutembelea BM, gari za vinyozi wasuka za nini mimi?
Ukaribu wako na Alikiba ni kusani magari, ushe kumuuzia magari au nini?
Hamna, mshikaji wangu tu anakuja, bwana nakukubali sana kakaangu Doto Magari hivyo. Akitoka mazoezini anapita. Basi ni njema na furaha njema yo. Mtu anakufuata star kama yule, anakuambia nakukubali. Kwa nini sifurahi? Star mkubwa lakini ananiheshimu. Brother nakukubali sana, naangalia sana mambo yako mitandaoni. Basi hivyo tunakaa na masaa mawili anaondoka. Maisha yanaendelea.
Imekuwaje kwa Alikiba kuwa karibu na wewe Doto? Unajua Alikiba ni mmoja kati ya mastaa ambao pia inasemekana kwamba huwezi kumzoea kirahisi rahisi, na wanadai kwamba bale jamani mwinyi sana.
Sasa yule ni kweli hana shobo, lakini mimi kanikubali kutokana na mambo yangu mtandaoni. Kaona brother anaweza huyu. Kwa sababu nimenyooka naongea vitu vya ukweli, ndio maana kanikubali.
Una kitu.
Vitu vingi sana ninavyo kichwani. Si hapa, vitu vingi ninavyo.
Nini unatamani ufanye kwa Alikiba, labda gari au ni gari gani pia?
Nimuuzie tu gari lolote anaotaka yeye, kama hata yeye hana amnunulie hata familia yake, hata mkewe, maisha yanaenda.
Mastaa wa namna gani ambao pia hawawezi kuwa rafiki zako kabisa?
Wewe nao wanagombanisha na mastaabu. Mimi yote rafiki yangu, sababu mimi si mfanya biashara. Kwa hiyo mimi yote, hata huyo Diamond akija rafiki yangu, sababu mimi mfanya biashara, nauza magari. Unaweza kusema mtu si rafiki yako, akija kuungisha gari ndo anakuwa rafiki yako.
Yeah, kabisa Doto.
Mimi yote ni rafiki yangu. Kwa hiyo ndo maana mimi sina chama, sina si upinzani na mpiga mziki yoyote. Mimi yote nawapokea wakija.
Sasa mbona unawakataa kina Baba Levo na wakati ni wasanii pia?
Baba Levo msanii mpiga kelele bwana. Wewe unamjua msanii kaimba nini Baba Levo?
Umemfollow Baba Levo?
Bwana nyie mnaona mmechoka mazo yako nini?
Gigimani umemfollow?
Wewe unanipeleka wapi wewe?
Mwijaku.
Labda rafiki yako wewe mfollow. Gigimani rafiki yako wewe. Gigimani mwanangu ndio nimemfollow. Unataka nini?
Mbona ulikuwa unataka
Gigimani mwanangu nimemfollow.
Mbona utakumkataa?
kumkataa?
Gigimani mwanangu nimemfollow. Mpaka Masharafa nimemfollow. Unataka nini? Gigimani
Tajiri Doto
Tajiri mmoja.
mwanangu, Masharafa mwanangu. Tuko live Doto Magari aka Mjeuri. Sina baya kama Nyamwiga, nikifa siozi.
unaokota hapo kwa tajiri.
Naokota malundo mengi. Sitajiri sio unalivyonyoka. Nywele zenyewe za Ujerumani zile. Dola 2500. Sasa si anaweza.
Sasa Jim ulikuwa unataka avue jezi umpe dola 100, ilikuwa kweli?
Nampa.
Kwa nini wewe na Yanga unaga?
Mimi Simba bwana, mbona unanipeleka huko bwana? Vipi bwana? Mimi Simba, wana Simba ndo tuna hela.
Mimi na hela za kutosha, naweza nikakulipeni media wote hapo mkachukua dola 100 100. Zinazo kwenye gari, na kama dola 4000. Sasa nakutosheni kabisa. Yaani naweza. Hasa msanii gani anaweza mpiga kelele kama nalindwa nyuma na gari nne zinanifuata mimi? Discover langu mbele ile sijui pasho sijui zote zinanifuata mimi. Sasa lazima nilinge Doto Magari.
Kabisa Doto bwana.
Heshima kubwa.
Akapumzike.
Kapumzika.
Nimejitafuta nimejipata.
Kapumzike Doto bwana.
Mwite mama Tokota.